Halo watazamaji wangu wapendwa wa Karakana Mkwanja, leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunaendelea na vipindi vyetu vya Karakana Mkwanja. Mnajua vipindi vyetu, mambo ya kutafuta pesa, mambo ya kutengeneza uchumi, mambo ya kutengeneza mali. Ndugu zangu, kutengeneza mali sio dhambi. Karakana Mkwanja tumejipanga kufanya swala hili la kutafuta mali katika misingi sahihi liwe rahisi. Yeah. Napenda kurudia kuwakumbusha kidogo tulikotoka. Nakumbuka katika vipindi vyetu vya nyuma tumezungumzia njia kuu nne za kutafuta pesa. Tumezungumza unawezaje kutafuta pesa kama mwajiriwa. Tumezungumza unawezaje kutafuta pesa kwa njia ya kuajiriwa. Sasa leo tunazungumza habari ya baba lao ambalo ni biashara. Kwa nini naipamba biashara? Sio kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, huo ndio ukweli, ndio facts. Katika dunia hii ukiangalia list iliyoko ya mabilionea, kwenye list of billionaires, more than 70% ya matajiri wakuu wa dunia wanajiengage kwenye biashara. Hata ukirudi katika Tanzania, ukiangalia wale ambao wamefanikiwa kuingia kwenye list of richest people in the world, hapa nitamtaja kama wawili nafikiri, kuna Mohamed Mo, kuna Rostam, wako kwenye hiyo list ya richest people in the world, lakini hao wote ni wafanyabiashara eh. Kwa hiyo ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kutengeneza mali, njia ya biashara haikwepeki eh. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzungumzia habari ya biashara. Biashara ni kitu gani? Misingi ya biashara ni nini? Ukitaka kufanya biashara sahihi na endelevu, unatakiwa kuzingatia vitu gani? Basi kwa hayo na mengine mengi, usitoke, tuendelee kuwa pamoja katika kipindi cha Karakana Mkwanja. Sasa leo, kwa wale ambao mmezoea kufuatilia vipindi vyetu, mtaona environment imebadilika kidogo. Leo tumepata mfadhili, tuko hapa kwa ufadhili wa K Finance Limited, kampuni ya mikopo, kampuni inayotoa huduma za bima, kampuni ambayo pia ndio wadhamini wakuu wa vipindi hivi vya elimu, kwa sababu nia ya K Finance ni kushiriki katika maeneo ya finance, ni kushiriki katika maeneo ya insurance, ni kushiriki katika maeneo ya elimu ya fedha na elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo bila kupoteza muda, karibuni twende pamoja, na tunawashukuru sana K Finance, wametupa ukumbi, wametupa haya mazingira mazuri, tunajisikia vizuri. Tuko K Finance Limited. Sasa baada ya kusema hayo, nafikiri mmeshazoea kuniona nikiwa peke yangu eh? Leo nina bahati sana, nina mwenzangu ambaye tutaendesha naye kipindi hiki cha biashara, Mr. Amon Manyama. Amon Manyama hayuko katika kipindi hiki kwa bahati mbaya au kufanya kama tumefanya lottery yeye akawa mmoja wapo. Hapana. Amon Manyama yuko hapa kwa sababu ni muumini wa masuala haya ya biashara na impact ya biashara katika economy. Mr. Amon ni mchumi mbobezi sana, mzoefu. Mr. Amon amefanya kazi katika taasisi mbalimbali za serikali, za ndani na za kimataifa. Kwa sasa hivi Mr. Amon ni mkurugenzi kwenye shirika la maendeleo UNDP ambalo mnalifahamu, na pale kazi yake, focus yake kubwa, pamoja na mambo mengi, anasupport SMEs, wanasupport miradi mbalimbali na vitu vinavyoendana na hivyo. Kwa hiyo baada ya kufikiri ni nani tuwe naye katika kipindi hiki cha biashara, sikuona mtu mwingine zaidi Mr. Amon. Mr. Amon, karibu sana.
Asante sana. Ya, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Amon Manyama, ni mkurugenzi hapo UNDP, na kama ulivyosema vizuri kabisa, tumekuwa tukishirikiana na serikali lakini na taasisi za fedha kuwasaidia wafanyabiashara na pia kusaidia nchi kwenye mambo ya uwekezaji na biashara.
Ndio.
Kama mnavyojua biashara ni eneo pana, ni eneo mtambuka, lina mambo mengi, Ehe.
Kweli kweli.
Sasa wakati nafikiria namna ya kulileta kwa ndugu wasikilizaji wetu, nikaona hili jambo liwe na perspective pana zaidi, yeah.
Sasa.
Tutaanza, ningependa leo tunapozungumza biashara, kwanza tuiangalie biashara, yeah? Tuiangalie biashara katika upana wake, ina faida gani kwa mfanyabiashara mwenyewe na kwa upande wa serikali. Na kwa swala hilo nafikiri wewe ni mtu sahihi sana wa kujadili. Hebu karibu waeleze wasikilizaji faida za biashara katika upana huu.
Asante sana kwa upana hasa ni labda tuliweke hivi uwekezaji na biashara, Kwa maana mfanyabiashara yote lazima awekeze, Lakini kwa maana ya uwekezaji na biashara kwa upana, kwa mfano kwa upande wa serikali na wengine inaweza kuwa uwekezaji kwenye miundombinu,
Sawa kabisa. Ndio. Ndio.
Uwekezaji kwenye sheria na taratibu, kwenye sera ili kuwezesha biashara ifanyike.
Ikafanikiwa.
Sasa kwa mtu mmoja mmoja, wajasiriamali kama wewe, mimi na wenzetu, uwekezaji ni pale unapotafuta mtaji, unawekeza duka, unawekeza shughuli zozote za uzalishaji au shughuli za manunuzi na kuuza. Pale umewekeza wewe kama wewe, sasa unafanya uwekezaji na biashara.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upana wake ni hivyo kwamba lazima kuwe na uwekezaji alafu kuwe na biashara sasa, ambapo biashara unaweza kusema sasa niko kwenye kuuza kila kitu kwenye kitu ambacho nimewekeza. Kwa hiyo kwa mfano sisi UNDP na hata mimi mwenyewe nimekuwa nikiwekeza na kufanya biashara, yaani unaweka, lakini ile mali unayowekeza, ule mtaji unawekeza unakufanya uanze sasa kuwa na mahusiano ya kuuza na hata kununua kutoka kwa wengine, na sasa hiyo ndo biashara halisi.
Okay. Nafikiri umeliweka vizuri. Nimependa ulivyoliunganisha biashara na uwekezaji, kwa sababu kuna wakati kuna mtazamo ambao watu wanafikiri kuwekeza hakuhusishi Biashara, lakini hivi vitu na unakuta mtu anataka kuwa mwekezaji bila kufikiria kuwa mfanyabiashara.
biashara.
Hivi vitu vinakwenda pamoja, eh? Lakini biashara ni ile hali ya mtu kuwekeza rasilimali zako katika mifumo mbalimbali ili with the objective ya kutengeneza faida. Hiyo ni key, kwa sababu hakuna biashara ambayo haina faida. Ukiona haina faida, ina maana kuna kitu hakijakaa sawa.
Unatakiwa ufunge.
Ehe, ya, kwa sababu nia ya mfanyabiashara yoyote ni kufanya nini? Ni kupata faida, ambalo ni jambo jema. Kwa hiyo nataka nikurudishe nyuma kidogo, faida kwa huyu mfanyabiashara,
Ndio.
Anapata nini? Jamii yake inapata nini? Na serikali inapata nini? Kwa sababu ukumbuke kwenye biashara ndio kuna value creation ya goods and services.
Sasa katika hali ya katika kufanya biashara ni kwamba yule anayefanya biashara anapata faida, yani anapata cha ziada Kuliko kile alichokiuza au alichokiwekeza, Anapata ziada katika muda fulani.
Ndio. Alichokiwekeza.
Lakini pia jamii inapata ile bidhaa au huduma aliyotoa kama jamii. Ingawa jamii inalipa, lakini pia inapata huduma, kwa hiyo inafaidika na ile huduma na wanaweza kutumia ile bidhaa au huduma aliyoitoa mfanyabiashara au mjasiriamali na wao kuendelea kutoa huduma zingine.
Ndio.
Kwa upande wa serikali, hapo ndipo serikali inapata kodi, inakusanya kodi na yenyewe inatoa huduma nchini kwa wananchi wake baada ya kukusanya hiyo kodi. Kwa hiyo biashara na uwekezaji ni chanzo kizuri sana Cha kuifanya jamii kwa ujumla iendelee, iweze kuendelea, iweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yeah, nimeipenda hiyo, nimeipenda sana. Yeah, ni jambo zuri sana ukiangalia innovation. Tuko hapa tumekaa kwenye kiti, kuna mfanyabiashara fulani alihusika.
Alileta.
Tuko hapa tuna laptop, kuna mtu alicreate wazo akapata hii laptop.
Sasa.
Kwa hiyo biashara kwa jamii ina faida kubwa sana, kwa sababu wewe kama mtu wa UNDP ndio maana umeconnect pale na masuala ya maendeleo, eh?
Sasa.
Utakuta biashara ni chanzo cha maendeleo kwa sababu kuna innovation, kuna creation of value, Kuna products zinaumbwa, kuna services zinatengenezwa,
Value. Kuna huduma zinatolewa.
Exactly. Yani watu wanaishi vizuri zaidi, eh? Na hapa mi ningependa pia kufanya msisitizo, wasikilizaji wangu, mkiona leo nimekaa na mtu wa UNDP, msifikirie tu mabiashara makubwa. Biashara ni biashara. Tunapokuwa na mtu ambaye anafanya kazi, anafanya biashara ya kusafisha mtaro wa maji, wa kukusanya takataka, anatoa huduma, ni biashara hiyo. Na nafurahi kuona, nafikiri unakumbuka, mi na Manyama tunafahamiana muda mrefu sana. Moja ya biashara ambazo mi nilizifanya mapema sana, tena kabla sijaacha kazi, nikiwa mfanya kazi, nilikuwa na cleaning company. Nafikiri utakumbuka Fem Consultation Services.
Nakumbuka.
Yeah. Katika ile biashara tulikuwa tunafanya usafi, usafi wa maofisi. Haukuwa wakati ule, nakumbuka hiyo biashara tulianza kama miaka 82, haikuwa usafishaji umeendelea kama ilivyo leo, lakini ninachotaka kusema hapa, kampuni za usafi zilivyoingia, unaona sasa maofisi yanasafishwa vizuri zaidi, huduma zinafanyika vizuri zaidi, walioko wanaosafisha mitaro ya maji inazibuliwa.
Na zile product za kusafishia zinaongezeka yani.
Ndio. Sana sana.
Unaona, Zimeongezeka, zimekuwa nyingi na unakuta zimeboreshwa, zinakuwa na harufu tofauti tofauti, yani mnukio mzuri mzuri. Hii
Yeah, well packaged.
Hii inakuwa na mnukio kama wa limau, ndimu, unakuwa kama wa nanasi, flavor mbalimbali.
Yes. Zote hizi ni matokeo ya biashara, matokeo yanayoleta ustawi wa jamii, matokeo yanayoleta improvement katika maisha.
Na ndio unaposema unaona kwamba kwa sababu ya kampuni za usafi kuongezeka, uhitaji wa kusafishiwa ukaongezeka. Ukirudi nyuma utagundua kwamba watengenezaji wa vifaa vya kusafishia na wenyewe wameongezeka. Kwa hiyo ule unaona ule unakuja kuwa uwekezaji tena kwenye vifaa vya kusafishia na vinakuja vinauzwa tena. Kwa hiyo kunakuwa na uwekezaji na biashara inaenda pamoja namna hiyo.
Sawa sawa, kwenye uchumi hapo ndio tunasema multiplier effect.
Sawa.
In fact, ulivyosema hivyo umenikumbusha hata usafiri. Makampuni mengi sasa hivi ya usafi unakuta wana magari, Wana madereva.
Magari.
Oh, employment
Na ajira.
One of the key benefit ya biashara. Kwa vipindi halisia, changamoto mbalimbali, usichoke kufuatilia Karakana. Asante sana.